Anasogea sasa, naam, kwa ajili angalau ya kusalimia. Naomba sasa tutulie, tukae wote kule ili tuweze kumuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Muyuni oye! Kusini Unguja oye! Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana MC na kushukuru. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote mliokuweko hapa, namwona Mheshimiwa Balozi. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kamera mnanizingia na watu hapa. Muyuni oye! Kusini Unguja oye! Tamasha la Kizimkazi oye! Ndugu zangu wa Muyuni, kwanza tumshukuru Mungu kwamba ametufikisha salama kwenye sherehe zetu hizi za tamasha, na tumuombe Mungu atujalie tumalize vizuri. Lakini kama mnavyojua, madhumuni ya tamasha hili ni kuhamasisha maendeleo ya wilaya yetu. Ndio madhumuni makubwa sana ya tamasha hili, kuhamasisha maendeleo ya wilaya yetu, na alhamdulillah maendeleo yanapatikana. Leo nimeanza na uzinduzi wa miradi, nadhani na kesho. Lakini pia Rais Dr. Mwinyi naye alizindua hili tamasha tarehe 26, naye akaanza na kuweka jiwe la msingi la mradi wa hospitali. Kwa hiyo miradi alhamdulillah tunayo inaonekana. Lakini faraja nilionayo kwamba leo nimezindua madarasa 6 mapya pale Muyuni Msingi. Lakini pia nimekuja kuzindua holi hili la mitihani. Lakini holi hili si la mitihani peke yake, itakuwa holi la harusi pia kwa wana Muyuni. Litakuwa holi la shughuli zetu wana Muyuni. Lakini sio bure, tutalipa, kwa sababu holi linatakiwa litunzwe, na tutakavyolipa ndivyo holi litakavyoweza kutunzwa. Kwa hiyo faraja nilionayo ni kwamba miaka 63 iliyopita Maalim Suluhu Hassan alisomesha Muyuni Msingi, 63 iliyopita, na kipindi kile ndipo mimi nimezaliwa hapa Muyuni. Kwa hiyo faraja yangu ni kwamba leo Mungu amenitunza na nimeweza kuja kuchangia tena maendeleo ya pale nilipozaliwa. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 na namshukuru Mungu sana sana sana. Tuombeane heri ili Mungu atupe uhai na afya na uzima zaidi tuweze kuchangiana. Sasa mwenzenu mimi nina mzigo mzito, maana walimu si mnajua, anakwenda hapa anakwenda kule, huyu kazaliwa huku, huyu kazaliwa huku. Sasa mimi mwenyewe nikichangia, babangu alipokuwepo nikazaliwa na wadogo zangu watasema mimi nilizaliwa pale kanichangie. Kwa hiyo mzunguko ni mkubwa, lakini niwaahidi kwamba jinsi itakavyowezekana tutaendelea kuchangia maendeleo yetu. Sawa ndugu zangu, Muyuni oye! Haya, tuonane Paje kesho kutwa. Asanteni sana, asante sana.
Na DJ. Naam. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko tayari kwa ajili ya ufunguzi na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Lela, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kusini Unguja, namuona hapa. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais utashika kipande kimoja.
Na Mheshimiwa Waziri kipande kingine, mdhamini benki ya Azania yuko hapa ambao umefanikisha mradi huu. Haya, 1 2 3, makofi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Haya, haya, DJ subiri, DJ subiri. Muyuni Community Hall limezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 29 Agosti mwaka 2023. Makofi mengi na vigelegele. Kitendo kinachofuata, Mheshimiwa Rais, naomba uzunguke kwa ajili ya kukata utepe, na utepe wenyewe naona pengine umeshakatika. Haya, basi upate nafasi ya kwenda kukagua sasa ukumbi na chumba. Turudishe tu kwa ajili ya itifaki ya ufunguzi. Sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kusini Unguja, Mkurugenzi Mkuu Catherine Mang'inya, Mheshimiwa Rais na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali. 1 2 3, makofi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Na sasa Mheshimiwa Rais na viongozi alioambatana nao wanapata nafasi ya kuingia katika ukumbi huu na baadaye kuangalia mambo yalivyo na hali ikiwezekana. Naam, tunaangalia nini kinaendelea. DJ, tuendelee na burudani kwa sauti ya chini.
Umewaleta mbali. Yeye alileta kutoka shule mpaka huko. Okay. Yeah. Mazingira yanaboreka. Na bado kuna eneo ambalo kina Jamali wanaweza kuja wakaongeza vyumba pale.
Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatuzindulia Community Hall na amepata nafasi ya kwenda kukagua. Pata nafasi ya kwenda kukagua akishirikiana na viongozi mbalimbali. Naam, bado Mheshimiwa Rais anaendelea kukagua mradi huu ambao umejengwa chini ya ufadhili wa Benki ya Azania. Yote haya ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wanasoma katika mazingira mazuri, chumba cha kompyuta maalum kabisa waweze kusoma mambo ya ICT katika ulimwengu wa sasa wa sayansi na teknolojia. Yote haya ni kuhakikisha kwamba vijana wetu tunawarithisha urithi ulio bora ambao hakuna kitu kingine zaidi ya elimu. Elimu ndiyo urithi ulio bora kwa vijana wetu katika dunia ya sasa ya sayansi na teknolojia. Kila kijana anapaswa kupata nafasi ya kusoma ili aweze kusoma. Vijana wote waende shule, lakini hata wale wasichana, ndugu zangu wazee, tuwaache, tusiwaozeshe mapema, wapate nafasi ya kwenda kusoma, wafike elimu ya vyuo vikuu, na baadaye na wao wanaweza wakawa viongozi kama alivyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia wasichana ama watoto wa kike na wao ni mahiri tu katika maeneo mbalimbali. Watoto wa kike wa sasa ni marubani, watoto wa kike ni mainjinia, watoto wa kike ni makandarasi, kila eneo. Kwa hivyo tunaposema elimu bora kwa vijana wetu ni wote wa kike na wa kiume. Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania